Hii ni JL TV, kipindi ndo kile kile tu cha maisha. Tunaishi vipi? Maana mimi, wewe na watu wengine tunachokiishi ndo kile ambacho binafsi tunataka tukizungumzie. Kuna watu wana sauti zao haziwezi kufika mbali, sisi tunawafikishia mbali. Kuna watu wana matatizo, wana shida, wana maumivu, lakini hawawezi kufika, ila mimi wamenichagua niwafikishie basi habari hizi kwenu nyinyi. Sisi tunasimamia na kuyafanya jitihada ya kuyazungumza kwa watu walengwa, wahusika ambao wao binafsi hawana sauti yao kuipeleka, wanaipeleka wapi? Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fanja, ukiniita Ankori huwa na enjoy sana. Na leo ni mwendelezo wa kipindi chetu pendwa cha mapenzi. Leo tunamalizia kabisa katika NZI, maana ni nzi, ambapo tulizungumzia MAPE. Sasa leo tunamalizia na pale enzi, maana tuyapate mfumo mzima wa kwa nini mwandishi aliandika mapenzi wakati tayari maridhiano na upendo, na hapa enzi. Kwa nini tunapata nzi katika mapenzi? Tunapata nzi kwa sababu moja tu, kuenzi. Na maana mwandishi alitumia neno la kuenzi. Kuenzi ni nini? Kwa nini unamwenzi mpenzi wako? Kumwenzi ni nini? Kumwenzi ni kusubiri, kuhifadhi, kuwa na stamala pindi akiwepo ama hayupo. Ambaye tukiangalia wazee wetu zamani, kwa ina maana akiolewa na mume yule, yule mume akiwa hayupo, basi yeye unajua anachofanya, anaishia mwenyewe kwa kumuhenzi yeye kwamba yule ndo kwake yeye. Maana anahisi tabia za yule zisiendane na mumewe, akaingia kwenye da, afadhali kumkumbuka yule ambaye, au akakutana na huyu, huyu akawa ni tatizo. Maana anaona da, isiwe shida, bora mimi nitulie tu, nikae na nani, namkumbuka mume wangu na maisha yangu yanaenda. Hayo ndo mapenzi, hapo ndo kuenzi. Tofauti na sasa kwamba ukishachika leo au mtu akifa leo, kesho unachukua mtu unammiliki. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuenzi ni kuishi katika hali ya wewe kuthamini, kujali na kuenzi zidi ya penzi la yule mtu ambaye hayupo. Watu wanazungumzia kama tamaduni za wenzetu wazungu. Wenzetu wazungu wanaondoka mashariki ya mbali, wakija Tanzania akikaa hata miaka 6, hata miaka 10, lakini hawezi kuwa na mwanamke mwingine zidi ya mke wake alikopo mbali. Ukirudi basi ndio pale wanapomwenzi. Mzungu anaweza akatoka hapa akaenda, akatoka kwao akaja Tanzania. Tanzania asiwe na mahusiano na mtu mwingine mpaka akirudi kwao. Zile ndo kuenzi. Lakini wewe leo unakuwaje? Je, unaweza kuenzi? Yaani uniache mimi leo dakika 10, 15 uweze kubaki wewe peke yako siku 2 siku 3? Haiwezekani. Na ndio maana sisi tunaweza kabisa kwamba tunataka watu wa kuenzi. Tunazungumzia mapenzi kwenye njia pana. Je, wewe unaweza kumwenzi mpenzi wako? Hayo ndo mapenzi yanapokuwa. Sisi tunashindwa wapi? Nataka kuambia kitu kimoja. Kumwenzi mtu si kwa sababu tu kwamba bwana, namna gani bwana yule bwana labda kwa atakopo. Fikra nyingi za binadamu wengi tunahisi kwamba akiwa yuko mbali basi ana wanawake zake, akiwa huku basi atakuwa na watu. Sio kweli. Tunahisi, ndio maana tunaishi katika swala la kuvunja kuenzi. Ninaomba tu tusimame katika kuenzi. Kumwenzi mpenzi wako akiwa yuko hai ama amekufa, hauwezi kumwenzi. Kwa sababu gani? Na ndio maana tunasema mapenzi mengi ya kwetu sisi hayana formula, hayana dira, hayapo katika mwelekeo. Na ndio maana unachoamua wewe kwamba kukifanya kwa sasa hivi, bwana sasa tunafanya bwana kama vipi, basi kesho una mtu amekufa, mumeo amekufa, mpenzi wako, kesho tena unakopa na jamaa yako, una yule si alishafariki, naye mtu mwingine kidogo ananiliwaza. Au ndani ya mahusiano, ndani ya ile ndoa, kesho tu umepata mtu, au leo hii umepata, au kidumu kinarudi tena kuja kukuna. Hivi hizi ni henzi. Ndio maana sisi mapenzi kwetu yamekuwa ni tofauti kabisa. Sasa hivi tumebaki kwenye biashara. Sasa hivi angalia wanawake wengi kidogo tu 2000, 3000, 4000, 5000, hivi ni nani anaweza kuona? Kuna mtu mmoja aliwahi kuposti kitu kimoja nimekiona. Yule jamaa amesema kwamba ukimuona mwanamke anakuomba sana vitu, anakufananisha wewe na baba yake. Yaani ukimwona anakuomba sana, naomba leo, kesho naomba, naomba, anakufananisha wewe na babake. Maana ameshasahau kama pati yako ni mpenzi. Anajua wewe ni baba yake. Ila ana mtu mwingine ambaye hawezi kumuomba. Maana anakaa tu kwamba huyu ni mpenzi wake, hawezi kumuomba, lakini anafananisha na babake. Hii ni nini? Na taswira gani? Tunatoa picha gani kwetu sisi? Nachotaka kukuambia kitu kimoja. Tusimame kwenye mahusiano sahihi, mahusiano sanifu, mahusiano ya mwandishi. Kwa nini atupe sisi mfumo mzima wa kuenzi? Nikiwa sipo, hebu nienzi basi, nitulizie penzi langu, nisubiri kwanza nirudi. Haya ndio mapenzi. Na hapa ndo tunafikia mwisho wa maneno mazima ya MAPE.
Nzi, N A Z I, penzi, mapenzi. Hapo tumeishi kwenye maridhiano, upendo na kumwenzi mpenzi wako akiwa hayupo. Hebu jaribu basi, simama hapo hapo. Sio leo tu kwamba leo bwana imetokea au tupo tu ndani ya mahusiano, una mtu mwingine ana mahusiano mwingine. Haya sio mahusiano, sio mapenzi. Hayo ni ubabaishaji, ubabaishaji tu. Tusimame kwenye mapenzi. Mapenzi ni maridhiano, upendo na kumwenzi akiwa hayupo ama akiwepo, kumlindia penzi lake, kulisubiri penzi lake, kufanya kila kitu. Hayo ndio mapenzi. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fan. Ukiniita Ankori huwa na enjoy sana. Nataka kukuambia kitu kimoja. Ninaomba kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Tunaona tu message zenu mnazotuma kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5 6. Tuna enjoy na kufurahi pia kwamba jamii inatusikilizia na inajua namna gani. Sisi tunataka tufikishe sauti yetu kwa watu ambao binafsi hawawezi kufika. Kuna jamii ziko chini, zina maumivu, zinaumia, zinalia, zina vitu vingi vya kuvifanya, lakini sauti yao haifiki mbali. Mmenichagua. Hebu tuendelee kushare basi, kucomment, kusubscribe na hata kulike. Safari yetu ifike mbali. Ndio kitu na vyombo. Usisahau kuwa hapo chini ukiwa na comment, basi tuambie nini tupunguze na nini tuzidishe. Tukutane siku nyingine na wakati mzima kama huu. Ni mimi hapa yule yule tu.